Habari za usiku huu mtazamaji wa Channel 10 Plus popote pale ulipo, nikukaribishe karibu katika wasaa wa habari za usiku huu. Mimi ni Filipina Ndwata, nitakuangazia ule mkusanyiko wa habari za kutwa nzima ya leo. Michezo na burudani utaungana naye Esther Mtebe hapo baadaye katika upande wa habari hizo za michezo. Mtazamaji, karibu. Mgombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Chama cha Mapinduzi CCM Dr. Samia Suluhu Hassan ameahidi kuyafanyia kazi na kuyaboresha maeneo matatu makubwa ya kimkakati yatakayochochea ukuaji wa kiuchumi wa mkoa wa Mwanza, ambayo ni mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa ya SGR kipande cha kutoka Mwanza Isaka kwenye chenye kilomita 314, uwekezaji uliofanywa Ziwa Victoria unaojumuisha meli mpya ya MV Mwanza pamoja na ujenzi wa uwanja wa ndege wa kisasa wa Mwanza. Taarifa zaidi na Kisa Mwepiana.
Mgombea huyo ameyasema hayo wakati akihitimisha ziara za kampeni za uchaguzi mkoani Mwanza alizozianza hapo jana, ambapo leo akiwa katika viwanja vya Nyamagana vilivyoko Mwanza mjini ameuelezea mradi wa reli ya kisasa SGR ambao kwa sasa umefikia asilimia 63 na ambao utajengwa kwa gharama ya shilingi trilioni 3 kwamba utaenda kufungua fursa za biashara pamoja na kuzalisha ajira kwa vijana.
Hivi ukitoka Mwanza kwenda Dar es Salaam unachukua masaa 18 hadi 20 kufika huko. Utakapokamilisha reli hii ni masaa 8 mpaka 9, umetoka Dar uko Mwanza, umetoka Mwanza uko Dar es Salaam. Hii itarahisisha biashara pia. Mzigo ambao mfanya biashara alikuwa anaongojea kwa siku 2 toke Dar es Salaam upokee Mwanza, sasa siku hiyo hiyo unapakia kwenye treni ya mizigo asubuhi, mchana, alasiri saa 10, saa 11 unapokea mzigo wako.
Mbali na hilo, mgombea huyo pia ameahidi kufufua viwanda vidogo vya kuchambulia pamba katika maeneo ya Buchosa, Sengerema na Manawa iliyoko Misungwi ili viweze kuzalisha na kupunguza gharama za kuagiza bidhaa nje ya nchi.
Tunafanya tathmini ya kufufua viwanda ginneries. Tunakwenda kufufua, mkitupa ridhaa, mkichagua Chama cha Mapinduzi, tunakwenda kufufua ginneries za Sengerema, ginnery ya Buchosa na ginnery ya Manawa kule Misungwi. Tunakwenda kuzifufua na tutafufua vyama vikuu au chama kikuu cha ushirika cha Nyanza.
Naye katibu mkuu mstaafu wa CCM Daktari Bashiru Ali akizungumza katika mkutano huo ameendelea kuwasihi Watanzania kuendelea kumwamini Daktari Samia Suluhu Hassan kwani ni kiongozi mstahimilivu aliyeweza kulifanya taifa kuendelea kuwa na umoja na lenye amani.
Tanzania ambao wanatangaza kazi njema aliyoifanya kwa miaka 4.5 ni hao hao ambao anawaongoza. Sasa Watanzania wa kuvunja amani watatoka wapi? Tusipuuze, lakini tusiendekeze mambo ambayo yanaweza yakatutoa katika mstari wa kujenga taifa letu.
Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kipindi chake cha miaka 4 ametoa fedha zaidi ya fedha za Tanzania bilioni 71, fedha ambazo zimekamilisha ujenzi wa chanzo kipya cha maji Butimba, mradi ambao unakwenda kupunguza kwa kiasi kikubwa kiwango cha upungufu wa maji kwenye jimbo letu la Nyamagana.
Mtazamaji, kampeni za Daktari Samia Suluhu Hassan ambazo zimeendelea kuwa na mvuto wa kipekee uliotokana na umati wa maelfu ya wananchi wanaofika katika mikutano yake mbalimbali kwa lengo la kumsikiliza zimeendelea kuvutia na wapinzani pia kutoka vyama vingine vya siasa kuachana na vyama vyao na kujiunga na CCM, ambapo leo hii aliyekuwa katibu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema mkoa wa Mwanza Bwana Boniface Mkobe kutangaza rasmi kuachana na chama hicho kupitia mkutano wa kampeni za Daktari Samia Suluhu Hassan mkoani humo na kujiunga rasmi na Chama cha Mapinduzi CCM.
Wasukuma tulikuwa tunapanda kwenye maji kwenye meli, sasa tunapiga picha daraja la Usisi. Wahaya na Wasukuma tulikuwa tunaenda Bukoba, Kwa kuona tunafika saa ngapi? Sasa kuna meli imekamilika.
Nimejiandaa kuhamasisha vijana wenzangu ambao tarehe 29 tutajitokeza kwa wingi tukatiki.
Tuko tayari kutiki tarehe 29.
Na nikiripoti kutoka katika jiji hili la Mwanza, mimi ni Kisa Mwepiana wa Channel 10.
Serikali ya kijeshi ya Burkina Faso imesema imewakamata wafanyakazi wanane wa shirika la kibinadamu lenye makao yake makuu nchini Uholanzi ikiwatuhumu kwa ujasusi na uhaini. Waziri wa usalama Mahamudu Sana amesema shirika hilo lisilo la kiserikali lilikusanya na kusambaza taarifa nyeti za usalama ambazo zinaweza kuhatarisha usalama wa taifa na maslahi ya Burkina Faso kwa mataifa ya kigeni. Raia hao watatu kutoka Ulaya, Mali na Burkinabe, wanne miongoni mwao ni mkurugenzi na naibu wa NGOs hiyo nchini Burkina Faso. Shirika la kimataifa la usalama wa NGOs INSO ambalo hutoa taarifa za usalama kwa wafanyakazi wa misaada limekanusha madai hayo. Anthony Neal, mwakilishi wa shirika hilo lisilo la kiserikali, ameiambia BBC kwamba mkurugenzi wake wa nchi ya Burkina Faso alizuiliwa tangu Julai wakati shirika hilo liliposimamishwa kazi. Wengine 7 walikamatwa baadaye. NGOs hiyo ilisimamishwa Julai 31 kwa miezi mitatu na serikali kwa kukusanya data nyeti bila idhini. Imekuwa ikifanya kazi nchini tangu mwaka 2019. Siku ya Jumanne, waziri wa usalama alisema licha ya kupigwa marufuku, wanachama wa shirika hilo wameendelea kukusanya taarifa kwa siri na kufanya mikutano. Bwana Neal amekanusha madai hayo akisema shughuli zake za kukusanya taarifa zilikoma tarehe 31 Julai, lakini wafanyakazi wake walibaki Burkina Faso kushughulikia marufuku hiyo na kutimiza ahadi za mkataba. Taarifa ya shirika hilo imesisitiza kuwa taarifa inazokusanya si za siri na zilikusudiwa kwa ajili ya usalama wa wafanyakazi wa masuala ya kibinadamu. Imeongeza kuwa mamlaka ya Burkinabe wanafahamu kikamilifu kazi yao na wamekuwa wakishirikiana na serikali. Mgombea wa nafasi ya urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia chama cha wananchi CUF Gombo Samandito Gombo amesema anatarajia kushinda uchaguzi kwa asilimia 70 na kwamba hakuna kura ya chama hicho itakayoibiwa. Mwandishi wetu Adam Malima ana undani wa taarifa hii.
Lakini naomba Watanzania wasitake mabadiliko kupitia njia ambazo sasa hivi zinahubiriwa na watu ambao wengine hawako Tanzania. Njia sahihi ni ya tarehe 29 kwenda kupiga kura zote kwenye chama cha wananchi CUF.
Ni Gombo Samandito Gombo, mgombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia chama cha wananchi CUF, akizungumza na waandishi wa habari mkoani Mtwara. Katika mkutano wake huo na wanahabari, Gombo anasema anatarajia kushinda uchaguzi mkuu kwa asilimia 70.
Watu watakwenda kutupigia kura. Kwa hiyo nina uhakika nitashinda uchaguzi huu. Nitashinda tena kwa asilimia nzuri tu kuanzia 70. Kwa sababu Chama cha Mapinduzi kimsingi kimeshakufa. Kimeshajifia chenyewe. Kinachosubiriwa tu sasa hivi ni kumsukuma mlevi tu aanguke kwenye shimo lake kule, halafu wengine tuendelee mbele.
Aidha, anatoa wito kwa wananchi kujitokeza kupiga kura.
Lakini hatua wanaotakiwa kuchukua sio inayohamasishwa na watu ambao wanakaa nje ya nchi na wengine walioko hapa kwamba wagomee kwenda kupiga kura. Hapana. We have only one option ambayo tuna siku chache sana kuitekeleza, ni ya kupiga kura. Asitokee Mtanzania kukosa kwenda kupiga kura kwa namna yoyote ile. Aende akapige kura, ampigie Gombo Samandito kura, halafu zijae kabisa na hazitakuwa na mwizi. Hiyo mimi nawahakikishia. Ukikuta box limejaa kura za Gombo Samandito, wanaliibaje lote?
Gombo yupo mkoani Mtwara akinadi sera zake kuelekea uchaguzi mkuu wa rais, ubunge na madiwani hapa nchini utakaofanyika hivi karibuni Oktoba 29. Kutoka mkoani Mtwara, Ado Marima, Channel 10.
Chuo cha Taifa cha Usafirishaji NIT kimekuwa taasisi ya kwanza nchini kupata cheti cha uidhinishaji kutoka wakala wa European Union Aviation Safety EASA kinachokiwezesha chuo hicho kutoa mafunzo na kufanya mitihani ya leseni za wahandisi wa matengenezo ya ndege kwa viwango vya kimataifa. Dorcas Raimos ana taarifa zaidi.
Akizungumza wakati wa uzinduzi wa kituo cha kufanyia mitihani ya wahandisi wa matengenezo ya ndege, mkurugenzi mkuu wa Mamlaka ya Usafiri wa Anga Tanzania TCAA Salim Msangi amesema uzinduzi wa kituo hicho nchini ni hatua ya kihistoria katika kujenga uwezo endelevu wa kitaifa katika sekta ya anga, ambapo kituo hicho kimejengwa kupitia uwekezaji wa dola milioni 21.25 za Marekani chini ya mradi unaofadhiliwa na Benki ya Dunia wenye lengo la kuibadilisha NIT kuwa kituo cha ubora wa juu cha kikanda katika mafunzo ya usafiri wa anga.
Kwa kuimarisha chuo hiki cha NIT, chuo chetu, ni kwamba wataalamu hawa watazalishwa hapa hapa nchini na tutaweza kuokoa fedha za kigeni ambazo tulikuwa tunazitumia kwa wingi kuzalisha wataalamu hao, na Watanzania wengi watamudu gharama hizo ambazo tulikuwa tunasema ni kubwa.
Kwa upande wake, mkuu wa chuo cha NIT Dr. Prosper Mgaya anasema cheti hicho ni mafanikio makubwa kwa taifa na taasisi hiyo, kwani tayari wakufunzi 8 wa Kitanzania wamepata vyeti vya kufundisha kwa viwango vya EASA, huku wengine wakiendelea na mafunzo katika moduli 17 tofauti kwa udhamini wa NIT.
Atakayemaliza mafunzo mahali hapa akifanya mitihani anaweza moja kwa moja akaenda kaajiriwa katika mashirika mbalimbali ya kimataifa bila kufanya mitihani mingine. Manake nyingine ni kwamba Chuo cha Taifa cha Usafirishaji sasa kimeingia kwenye image ya kimataifa au kuonekana kimataifa kwamba mafunzo yatolewayo mahali hapa yanatambulika pia na mashirika ya kimataifa.
Kwa kushirikiana na Athens Aviation Training Organization AATO kutoka Ugiriki, kituo hicho kimejengwa kwa kuzingatia viwango vya EASA Part 66 vinavyotambulika duniani kote katika utoaji wa leseni za wahandisi wa matengenezo ya ndege. Dorcas Ramos, Channel 10.
Waziri wa Ubunifu, Sayansi na Teknolojia wa nchini Nigeria, Uche Nnaji, amejiuzulu siku chache baada ya kuibuka madai kuwa aligushi vyeti vyake vya masomo. Kujiuzulu huko kunatokana na uchunguzi wa magazeti uliodai Nnaji aliwasilisha vyeti vya uongo kwa Rais Bola Tinubu wakati wa uteuzi wake wa uwaziri mwaka 2023. Msemaji wa Rais Bayo Onanuga amethibitisha kujiuzulu kwa Nnaji kupitia X siku ya Jumanne, akimnukuu waziri huyo akisema amekuwa akilengwa na wapinzani wa kisiasa. Nnaji amekanusha tuhuma za kugushi na amesisitiza kuwa alihitimu kutoka Chuo Kikuu cha Nigeria Nsukka UNN na shahada ya microbiology, biochemistry. Madai hayo ya kugushi yamezua hasira miongoni mwa Wanigeria kufuatia uchunguzi wa miaka miwili wa gazeti la Premium Times. Wiki iliyopita UNN iliripotiwa kuliambia gazeti hilo kwamba halina rekodi zinazothibitisha kwamba waziri huyo alihitimu shahada ya sayansi mwaka 1985 kama anavyodai. Afisa mkuu wa chuo aliambia gazeti hilo kuwa Nnaji aliingia chuoni hapo mwaka 1981 lakini hakumaliza masomo yake wala kupokea cheti. Kiongozi wa upinzani Atiku Abubakar ametaka uchunguzi huru na wa wazi kuhusu suala hilo, akisema Nnaji alipaswa kufutwa kazi na kufunguliwa mashtaka kwa udanganyifu. Kusimamishwa au kuondolewa kwa waziri ni nadra nchini Nigeria. Nnaji ni wa pili kuondoka madarakani tangu Rais Tinubu aingie madarakani Mei mwaka 2023. Mawakili wa serikali wametakiwa kuhakikisha maslahi ya taifa yanapewa kipaumbele wakati wa majadiliano na usimamizi wa mikataba ya ubia kati ya sekta ya umma na sekta binafsi PPP ili miradi hiyo iweze kuwanufaisha Watanzania. Mwandishi wetu ana undani wa taarifa hii, Leonard Mwacha.
Hayo yamebainishwa na mwanasheria mkuu wa serikali Hamza Johari jijini Dodoma wakati akifungua mafunzo kwa mawakili wa serikali yaliyoandaliwa na kituo cha ubia kati ya sekta ya umma na sekta binafsi juu ya namna bora ya kusimamia, kufuatilia na kutathmini utekelezaji wa miradi ya ubia kati ya serikali na sekta binafsi.
Hii kutaka kujua changamoto kuu za kisheria na kiufundi zinazojitokeza katika mikataba ya ubia. Kunakuwa na changamoto nyingi za kisheria ambazo mnataka kuhakikisha kwamba mmeziweka vizuri. Otherwise mtajikuta mmemaliza, mmesaini, kwenda kwenye utekelezaji, sheria fulani na fulani inakataa. Lakini tunapopata mafunzo kama haya yanatusaidia unapovet hii termination hii ilivyokaa, ina guarantee sustainability, ina guarantee revenues, ina guarantee, unaangalia na zile riski zingine.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa huduma za sheria kutoka kituo cha ubia PPC Bi Flora Tenga amesema mafunzo hayo yatawezesha mawakili wa serikali kusimamia mikataba ya ubia kwa ufanisi na kuliepushia taifa hasara.
Ubia kwa maana ya PPP ni mkataba wa muda mrefu kati ya sekta ya umma na sekta binafsi, ambapo sekta ya umma inatekeleza jukumu ambalo alitakiwa afanye serikali. Kwa hiyo mikataba hii ya muda mrefu inaweza kuwa muda mrefu kutegemeana na mradi husika, inaweza kuanzia miaka 10 mpaka 30. Kwani mkataba ambao una riski nyingi za serikali. Kwa hiyo mwanasheria mkuu wa serikali amepewa jukumu la kupitia na kushauri, la kufanya uhakiki wa mkataba huu. Kwa hiyo ni lengo la mafunzo haya sasa ni kuwajengea uelewa wa mawakili wa serikali ambao wamepewa jukumu la kupitia hii mikataba na kushauri serikali.
Itasaidia kupunguza migogoro inapotokea kutoelewana kati ya serikali na sekta binafsi.
Kutoka Dodoma, Leonard Mwacha, Channel 10.
Somalia inatazamiwa kuanzisha lugha ya Kiswahili katika mtaala wa shule za kitaifa. Rais Hassan Sheikh Mohamed Mahamud alitangaza jana wakati wa ufunguzi wa mkutano wa kilele wa Jumuiya ya Ushirikiano wa Kiuchumi wa Afrika Mashariki EACCON mjini Mogadishu. Katika mkutano huo unaohudhuriwa na mamia ya wajumbe, Rais wa Somalia alitoa wito wa kuendelezwa kwa lugha ya Kiswahili. Vyuo vikuu vya nchini humo hasa Chuo Kikuu cha Kitaifa cha Somalia vinapaswa kuzingatia zaidi kukuza lugha ya Kiswahili ambayo ni lugha ya Afrika Mashariki, alisema Rais wa Somalia. Rais alisema hatua hii ni muhimu kwani hivi karibuni Somalia imekuwa sehemu ya Jumuiya ya Afrika Mashariki. Naye Waziri wa Elimu Farah Sheikh Abdulkadir pia alisema serikali inashirikiana na taasisi za kikanda kuandaa mfumo wa kukitambulisha Kiswahili nchi nzima. Tunajitahidi kuimarisha usomaji na utumiaji wa lugha ya Kiswahili nchini Somalia. Tunataka kuona Kiswahili kinakuwa lugha ya mawasiliano, biashara na kujifunza, hata kuchukua nafasi ya Kiingereza wakati wa mkutano wetu ujao, aliongeza. Somalia ilijiunga rasmi na Jumuiya ya Afrika Mashariki, East Africa Community, mwaka 2024 na kuwa nchi mshirika wa 8 wa umoja huo pamoja na Kenya, Tanzania, Uganda, Rwanda, Burundi, Sudani Kusini na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC. Maelfu ya Wasomali wanazungumza Kiswahili, lugha ambayo Wasomali wamekuwa wakijifunza sana katika miongo ya hivi karibuni. Wananchi wametakiwa kushiriki kikamilifu katika utunzaji wa vyanzo vya maji kwa kuacha kufanya shughuli za kibinadamu zinazoathiri mazingira na kuchangia katika athari za mabadiliko ya tabia nchi ikiwemo ukame. Hayo yamebainishwa na mkurugenzi mkuu wa Baraza la Hifadhi na Usimamizi wa Mazingira NEMC, Dr. Immaculate Semes wakati alipopokea ujumbe wa watendaji kutoka Mamlaka ya Usimamizi wa Mazingira Zanzibar ZEMA, ambapo amesema wamekuwa na ushirikiano wa kiutendaji ili kujenga uelewa wa pamoja katika shughuli za usimamizi wa mazingira kwa maendeleo endelevu.
Kwa upande wake, mkurugenzi mkuu wa Mamlaka ya Usimamizi wa Mazingira Zanzibar ZEMA, Sheha Mjaja Juma, amesema jitihada za pamoja zinafanyika kudhibiti uharibifu wa mazingira kwenye Bahari ya Hindi, kuepukana na tishio la maji kuongezeka kuelekea nchi kavu ambapo baadhi ya mashamba hayatumiki.
Lengo letu mahususi ni kufuata zile taratibu tulizojiwekea za kutembeleana katika ofisi zetu, kuangalia utendaji kazi wetu, kama kuna fursa au sheria inaturuhusu tufanye nini, na kama kuna mapungufu katika sheria basi tufanye mikakati gani ya kuweza kuboresha usimamizi wa mazingira nchini.
Sisi tutahakikisha kuwa tunafanya ufuatiliaji na ukaguzi wa mazingira ili kuona kuwa uzingatiaji na utekelezaji wa sheria kwa lengo la kuwa kila mmoja wetu basi atimize wajibu wake wa kulinda na kuhifadhi mazingira, na yule ambaye kwa bahati mbaya au lolote lile amekiuka taratibu za kisheria, basi taratibu za kisheria ziweze kuchukuliwa ili kumfanya kuwa azingatie sheria kwa lengo la kulinda na kuhifadhi mazingira yetu.
Wakala wa Taifa wa Hifadhi ya Chakula NFRA kanda ya Makambako mkoani Njombe umesema bado unakabiliwa na changamoto ya uhaba wa maghala ya kisasa ya kuhifadhia chakula hususan zao la mahindi, hali inayosababisha wakati mwingine kushindwa kuhifadhi mazao kwa ubora unaohitajika. Tupate taarifa zaidi.
Akizungumza na kituo hiki ofisini kwake, meneja wa NFRA kanda ya Makambako Revocatus Pisana amesema pamoja na msimu wa ununuzi wa mahindi kuendelea, mara kadhaa wamejikuta wakishindwa kununua mahindi sokoni kwa kiwango kikubwa kutokana na mazao hayo kukosa ubora wa kuingia kwenye hifadhi.
Kwa mwaka huu tumeshanunua tani 1723 na kilo 57. Kwa maana tumechelewa kidogo kuingia sokoni kutokana na hali ya hewa. Bei ya kilo moja ya mahindi tunanunua kwa shilingi 700. Tunaposema 700 ni mahindi yale yenye ubora. Tunakutana na changamoto kutoka kwa wakulima. Wakulima wanaweza kuwapa sifa za mahindi tunayoyahitaji, na sifa na elimu hii tunayoitoa kwa wakulima tunaitoa mapema mwanzoni kabisa wanapokuwa wanaenda mashambani, lakini wakati wa kuvuna yale mahindi akawa yanaweka chini, swala ambalo halihitaji.
Aidha, wakala huo umetumia fursa hiyo kutoa wito kwa halmashauri na wadau wengine kufanya uwekezaji katika ujenzi wa maghala ya kisasa ili wananchi wapate soko la uhakika wa mazao yao,
kwa sababu maghala mengine hayana ubora. Kwa hiyo sisi kama wakala tunahitaji maghala yenye ubora, tena maghala makubwa.
Kwa upande wao, baadhi ya wakulima wa zao la mahindi mkoani Njombe wakizungumzia juu ya mwendelezo wa kuchangamkia soko la mahindi ili kujipatia kipato, wameeleza changamoto wanazokutana nazo.
Shida kubwa inayotukosti swala la bei na swala la ushuru njiani tunapokuwa tunaleta mjini kwa ajili ya kuja kuyauza.
Serikali ningeomba kwa kweli watusaidie, bado bei za pembejeo zipo juu sana.
Naye mmoja wa wanunuzi wakubwa wa zao la mahindi mjini Njombe, Tenende Mwakagile, ambaye pia ni mchakataji wa unga, amesema ipo haja ya kuangalia njia mbadala zitakazochochea kilimo cha mahindi kushika kasi zaidi.
Lakini teknolojia inakuwa, saa hizi tunatakiwa kupata mbegu bora. Ukiambiwa kwamba kuna mbegu ya kutoa gunia 80, ni kweli ukipanda utoe gunia 80. Sasa mtu unakwenda kwenye maduka ya pembejeo, mtu anakwambia hii mbegu nzuri, hii mbegu ukilima unapata. Unanunua bei kubwa, unakwenda unapanda, unapalilia, unalihudumia zao hilo mpaka unakuja kuvuna unapata gunia 5.
Kutoka mkoani Njombe, Michael Patrick, Channel 10.
Naam, shukrani Michael Patrick kwa taarifa hiyo kutokea huko Njombe. Na mtazamaji, tuende mapumziko mafupi, tukirejea ni wasaa wa habari za biashara.